Rambirambi zinaendelea kutolewa kutoka kwa viongozi mbalimbali kote duniani kufuatia kifo cha Colin Powell, Mmarekani wa kwanza mwenye asili ya Kiafrika kuwahi kuteuliwa kuwa waziri wa mambo ya nje wa Marekani. Powell, ambaye alichangia sana katika kujenga sera ya mambo ya nje ya Marekani katika karne ya 20 na 21, ameaga dunia akiwa na umri wa miaka 84 kutokana na maambukizi ya virusi vya corona. BMJ Muriithi anaripoti kamili.
Jenerali Colin Luther Powell aliyekuwa waziri wa mambo ya nje wa Marekani na mkuu wa vikosi vya majeshi vya Marekani amefariki dunia asubuhi ya leo Jumatatu kutokana na maambukizi ya virusi vya corona. Familia ya Powell imetangaza kifo chake kwenye ukurasa wa Facebook na kusema kwamba alikuwa amepokea chanjo kamili dhidi ya virusi vya corona. Familia inaomboleza kifo cha Powell ikimtaja kuwa mume mwenye upendo, baba, babu na Mmarekani mwenye sifa nzuri kabisa. Powell alikuwa mwanajeshi aliyejizolea sifa nzuri sana ambaye utendakazi wake katika jeshi ulimuinua na kupanda cheo kutoka kuwa mpiganaji katika vita vya Vietnam hadi kuwa Mmarekani wa kwanza mwenye asili ya Afrika kuwa mshauri wa usalama wa taifa mwishoni mwa utawala wa Rais Ronald Reagan.
It is now my honor to introduce Powell to assist with this. Thank you, Patrick, and thank you, ladies and gentlemen, for this afternoon a memorable occasion.
Powell pia alikuwa Mmarekani mwenye asili ya Afrika kuwahi kuteuliwa kuwa mkuu wa majeshi chini ya utawala wa Rais George H.W.
A memorable occasion was my first day as I was sitting in my office and one of the senior members of the staff came in and the door and said,
Bush. Umaarufu wa Powell uliongezeka sana baada ya mapigano ya kijeshi yaliyoongozwa na Marekani katika vita vya Ghuba.
"So what do we call you?
Mnamo miaka ya katikati ya 90, Powell alionekana angeweza kuwa mgombea ambaye angekuwa Mmarekani mweusi wa kwanza kuwa rais wa Marekani.
Do we call you General Secretary?" I said, "By all means, it's Mr. Secretary."
Sifa yake hata hivyo iliingia doa alipokuwa waziri wa mambo ya nje wa Marekani chini ya Rais George W. Bush kwa kushinikiza kukubaliwa taarifa za ujasusi zilizokosa uhakika mbele ya Umoja wa Mataifa na kupelekea vita vya Iraq. Vita hivyo vilisababisha dosari katika rekodi yake ya utendakazi. Waziri wa ulinzi wa Marekani Lloyd Austin ameomboleza kifo cha Powell akisema kwamba anahisi shimo moyoni mwake baada ya kusikia kuhusu kifo cha Powell.
And I want to take just a second to express my deepest condolences to Alma, his wife, his son Michael, and the entire Powell family.
Natuma salamu za rambirambi kwa mke wake Powell, mwanaye wa kiume Michael na familia nzima kwa ujumla. Dunia imempoteza kiongozi mkubwa sana kuwahi kutokea. Alma amepoteza mume mzuri sana, familia imepoteza baba muungwana sana, na mimi binafsi nimepoteza rafiki na mshauri.
The world lost one of the greatest leaders that we have ever witnessed.
Amekuwa mshauri wangu kwa muda wa miaka kadhaa. Alitenga muda endapo namhitaji.
Alma lost a great husband, and the family lost a tremendous
Nimekuwa natafuta ushauri wake na amekuwa akisikiliza. Tutamkosa na nahisi kama nimepata shimo moyoni mwangu baada ya kusikia kuhusu kifo chake.
I lost a tremendous personal friend and mentor.
Marekani mwenye asili ya Kiafrika wa kwanza kuwa mwenyekiti wa wakuu wa majeshi, waziri wa mambo ya nje na mwanaume aliyeheshimiwa kote duniani.
He has been my mentor for a number of years. Always made time for me, and I could always go to him with tough issues. He always had great counsel.
Katika taarifa, aliyekuwa rais wa Marekani George W. Bush amesema kwamba Powell alikuwa mfanyakazi muhimu sana kwa umma, aliyependwa na maraisi kiasi cha kupewa medali ya uhuru inayotolewa na rais mara mbili. Bush ameendelea kusema kwamba Powell aliheshimiwa ndani na nje ya Marekani na kwamba la muhimu mno ni kuwa alikuwa mtu wa familia na rafiki. Japo Powell hakuwahi kutangaza nia ya kugombea urais, alikuwa afisa wa ngazi ya juu mwenye asili ya Afrika alipoteuliwa na Rais Bush kuwa waziri wa mambo ya nje wa Marekani na kuwa katika nafasi ya 4 ya urithi wa rais. BMJ Muriithi, Sauti ya Amerika, Washington.
Tukutane kwenye maonesho ya 6 ya bidhaa za viwanda kuanzia tarehe 3 Disemba mwaka 2021. Wote mnakaribishwa.
Uzalendo ni kupenda kutumia vitu vya nyumbani, na sisi tunajipa jukumu la kukuonesha viwanda mbalimbali hapa nchini Tanzania ambavyo vinafanya kazi kubwa kabisa ya uzalishaji wa bidhaa. Leo tupo maeneo ya Igingilanyi ambapo hapa unaanzia uzalishaji wa maziwa ya Asas. Bila shaka umewahi kuyasikia au umewahi kuyatumia maziwa bora kabisa yanayozalishwa hapa nchini Tanzania na wazalishaji wa ndani wazalendo kabisa hawa.
Naitwa Abdul Twalib Ali kutoka Asas. Natumia bidhaa za Tanzania. Nunua bidhaa za Tanzania, jenga Tanzania. Tukutane maonyesho ya viwanda na biashara Disemba mwaka huu. Asanteni sana.
Tumia bidhaa za Tanzania, jenga Tanzania.